Vijana wengi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazosababisha biashara zao zisiendelee kwa muda mrefu, ikiwemo uelewa mdogo juu ya biashara ambazo wanazianzisha. Kwa kutambua hilo, Mlimani TV imezungumza na baadhi ya wananchi na hapa ni maoni yao.
Vijana wengi wanashindwa kuendesha biashara zao kwa muda mrefu kutokana na kwamba vijana wengi biashara wanazofanya huwa hawana experience nazo, huwa wanaiga, niseme kwamba mtu fulani labda kafungua biashara fulani, naye anakwenda kufungua biashara bila kujua faida zake na hasara zake.
Shida kubwa ni elimu. Watu wengi, sio vijana tu, na hata wapo ambao bado ni wamama, wababa, wako hivyo. Elimu ya biashara ni ndogo. Kwamba watu elimu hawana. Mtu anakuta kaona biashara fulani au anajua, anawaza tu biashara fulani nikifanya itanitoa, lakini hana elimu nayo. Unakuta anafanya katikati inamshinda. Kwa hiyo elimu ni chanzo kikubwa cha watu kufeli kwenye biashara.
Aidha, Mlimani TV imezungumza na Shadri Kikote, mshauri wa biashara na mambo ya uwekezaji kutoka taasisi ya KCP, ambaye anasema zipo sababu za aina mbili zinazochangia biashara zishindwe kukua haraka. Miongoni ya sababu hizo ziko ndani ya uwezo wa mfanyabiashara na nyingine ni zile ambazo ziko nje ya uwezo wa mfanyabiashara, yakiwemo majanga.
Na ukitaka kuangalia sababu kubwa ya biashara nyingi kufa kabla ya muda, kuna sababu nyingi. Moja ni mambo ya management, kukosa maarifa sahihi ya jinsi ya kuendesha biashara zao. Kuna matatizo kwa mfano kama ya usimamizi mzuri wa fedha, unachangia sana. Kwa hiyo kuna usimamizi mzuri wa fedha, kuna kufuatilia utawala mzuri wa biashara, jinsi unavyoendesha biashara yako. Lakini na sababu nyingine ni sasa ndo mambo mengine, mambo ya mitaji na mazingira ya biashara kubadilika. Lakini sababu kubwa ambazo wajasiriamali au wafanyabiashara vijana wanaweza kuzishughulikia ziko ndani ya uwezo wao. Moja ni hiyo ya utawala wa biashara ambao ni management, pamoja na mambo kama ya cash flow management, pia mambo ya usimamizi mzuri wa fedha. Haya ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa mjasiriamali mwenyewe au mfanyabiashara mwenyewe kuyashughulikia, kwa sababu ni vitu ambavyo ukiachia mambo kama yale, kwa mfano tulikuwa na corona, biashara nyingi zilikufa kwa sababu ya corona na vitu kama hivyo. Sasa biashara ambazo zimekufa kwa sababu ya corona, hilo liko nje ya uwezo wa mjasiriamali mwenyewe.
Bwana Kikote anasema kuwa zipo njia mbili ili kuepukana na changamoto zinazosababisha biashara zisiendelee kwa muda mrefu, ikiwemo kujifunza namna ya kutawala vizuri biashara, huku akiongeza kuwa biashara ndogo ndogo ndio msingi wa ukuaji wa uchumi wa taifa.
Usimamizi mzuri wa fedha ni kitu ambacho inabidi wewe kama mfanyabiashara uweze kutengenezea utaratibu mzuri namna ambavyo unasimamia vizuri fedha zako na biashara zako, ili kwamba biashara yako iweze kukua. Na hata kwa mfano mambo ya utawala wa biashara, sijui kuweka mifumo mizuri ya manunuzi, mifumo mizuri ya kutunza rekodi za biashara yako, jinsi ambavyo unaendesha affairs katika biashara yako, ni mambo ambayo inabidi ujifunze na uwe tayari kuyafuata. Kwa hiyo ninapenda sana kuwatia moyo vijana na hata watu wengine ambao wanafanya, kuhakikisha kwamba wanatafuta kujielimisha kwenye haya maeneo mawili ambayo yatawasaidia sana katika kumanage biashara zao na kuweza kufika mbali.
Takwimu zinaonyesha kuwa 20% ya biashara zinazoanzishwa zinashindwa ndani ya mwaka mmoja kutokana na wafanyabiashara kukosa maarifa sahihi ya jinsi ya kuendesha biashara hizo. Hasa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.